News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
E bwana mtazamaji wa Bongo TV, I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi naitwa Kasamalo Kasanova, mhudumu wako wa habari kutokea ndani ya Bongo Trendy. YouTube tunatumia kama Bongo Trendy na Instagram tunatumia bongo_trend_. By the way, niko na HASHEEM IBWE, sauti yake bwana kama mtu wa mpira mpira sana, songe ni sana, lakini pia umaarufu ambao nao mimi binafsi namfahamu kwa sababu ametokea chuo ambacho nimesomea uandishi wa habari DSJ, lakini pia ni shabiki wako namba moja bro.
Thanks.
HASHEEM IBWE ni mshabiki sana wa burudani ya muziki.
Mimi ukitoa kazi ninayofanya ya mpira wa miguu, muziki unakuja namba 2. Ni sehemu ya maisha yangu. Karibuni nilikuwa nikipost baadhi ya clip naimba muziki wa msanii mmoja hivi kwa hapa Bongo anaitwa Melody Mbassa. Kama unakumbuka nyuma mwaka 2003 2004 alifanyaga wimbo mmoja ulikuwa maarufu sana unaitwa Toto Party. Sasa hivi ni mtu mzima anaimba kama Mkongomani. So mimi napenda muziki, ni sehemu nyingine ya maisha yangu and I enjoy music hasa Lingala na live band.
Mimi nafahamu kama ni mtu wa mchezo, lakini leo nataka tudili kindakindaki katika muziki. Sasa hivi kumekuwa kuna wasanii wengi sana wa kike wanafanya vizuri. Tumtoe JD kama legendary, lakini pia dada ambaye wasanii wa sasa hivi wanamtazama vizuri sana. Kwa sasa hivi msanii wako bora ukimtoa JD wa kike ni nani?
Kwa msanii bora wa kike ukitoa Lady Jaydee kwangu, I would go, yes, I would go with muziki aina yote, sio?
Yule mmoja. Muziki wa Bongo Flava ambao sisi tunausikia kila siku.
Kwa Bongo Flava bado ningeenda na Zuchu. She has tone, ana melody, ana mziki mzuri, bado ningesafiri na Zuchu. Ni kitu kizuri kumuona akifanya, yeah.
Kwa hiyo Zuchu umependa melody yake.
Napenda melody, napenda sauti. Unajua melody na sauti ni vitu viwili tofauti, eh? Lakini pia napenda aina yake ya muziki. Haueleweki kama ni Bongo Flava per se ama ni muziki ambao una mahadhi ya pwani, lakini ni aina fulani hivi ya muziki ambayo ukisikiliza, yes, you feel kwamba unasikia muziki. So bado kwangu I'll still go with Zuchu. Lakini kwa wasanii wa kike ambao mara nyingi wanasikia muziki wao, Mwasiti ni aina ya muziki ambao mimi napenda kusikiliza. Jolie na muziki ambao napenda kusikiliza.
By the way, kwa taarifa ambazo tunazo, Jolie amesema anaacha muziki.
Hiyo imeni disappoint. In fact hata mimi nimesikia siku tatu nyuma wakati nikisikiliza wimbo wake mmoja unaitwa Bado Mapema ndo nimesikia. So sio habari nzuri, though mimi kwangu ni msanii ambaye na muhusudu binafsi. Yeah.
Okay, na nimekupa nafasi leo hii HASHEEM IBWE ukitoa fundi wako wa mpira kuchagua mchezaji bora wa mpira. Leo hii ndio kunichagulia mwanamuziki bora wa mwaka wa kiume kwa kwako HASHEEM IBWE, ndio nimekupa tuzo ya hapa, mpe msanii wako bora wa kiume.
Simple, Alikiba.
Why Alikiba, so Diamond?
Alikiba, yani simple. Nikikwambia nina sababu ya msingi kwa nini Ali? Hapana, lakini unajua mapenzi binafsi wakati mwingine mimi nampenda tu Ali binafsi kwa sababu nimemuona muziki tangu unaanza, eneo ambalo alikuwa akifanya shughuli zake gerezani kabla hapajavunjwa kota zile, mpaka wakati ambako anafanya muziki wa sasa hivi. So mimi kwangu siempre, wanasema Wahispaniola siempre, mimi nitaenda na Alikiba.
Simple kabisa. Ngoma gani ya Diamond ambayo inakuvutia sana?
Ukimwona napenda kusikiliza muziki ule. Kuna muda anajiambiaga kichwani kila msanii ana wimbo wake unique. Sijui kama ni kwenye masikio yangu tu, lakini kwangu mimi binafsi ukiniambia nisikilize muziki wa Diamond ambao naupenda, favorite song, nasikiliza nyimbo zake zote, lakini wimbo favorite ni Ukimuona. Nasikitika kuona hauna video mpaka leo, lakini Ukimuona is my favorite song.
Okay, ukipata nafasi ya mwisho ya kuwashauri wanamuziki wa Tanzania leo hii unashauri kitu gani?
Muziki unabadilika. Kile ambacho tulikuwa tunakiona kwa wenzetu kama ndoto mbele, sasa hivi kimekuja kuwa uhalisia kwetu. Tunaona wasanii wanapiga mashow ya kulipwa milioni 100, milioni 80, milioni 60. Wasanii wachanga wanalipwa mpaka milioni 20, 30. So ni kitu ambacho kinawezekana. Kujituma, hizo jitihada binafsi, creativity kwenye muziki, wajaribu kufuata watu ambao ni wa muziki pia. Subra inatakiwa, investment nzuri. Ukiona watu sahihi, hata watu sahihi ni investment nzuri. Obvious utakuja kufanya kitu kizuri hapo baadaye. Otherwise muziki unalipa, so tukaze humo.
Mimi nashukuru kwa time yako brother HASHEEM IBWE.
Thank you bro.
Bwana anaitwa HASHEEM IBWE, miongoni mwa watangazaji mahiri sana Tanzania katika sports, anapatikana Azam. Mimi naitwa Kasamalu Kasanova, Kasamalu Squad, that's my name pale Instagram, unaweza kunifollow chi.
News, gossip, exclusive. We are trend every day.
Bongo Trendy TV.